Ya viongozi kutoka eneo la magharibi wamepinga mabadiliko ya kikatiba ambayo yamekuwa yakizungumziwa, wakidai kwamba hii ni nia tu ya kubuni nafasi ziada katika uongozi ili kuwanufaisha wachache badala ya wananchi.
Kiranja wa bunge kwa upande wa serikali Benjamin Washiali amepuuzilia mbali hoja ya gumzo linaloendelea kushika kasi la mabadiliko ya kikatiba, akitaja kuwa ni mpango wa kujinufaisha kibinafsi kwa baadhi ya viongozi.
Wanasema hawakusoma sawa sawa. Sasa wanataka nyinyi tena mubadilishe yale makosa yenye walifanya, na hiyo makosa itawakarimu nyinyi wa Kenya chini juu ya bilioni 20. Nyinyi mnaweza kubali? Mumias Sugar Company ile pesa inahitaji saa hii ni 10 billion. Lakini sasa wanatuambia leo hii tena ile katiba yenye walikuwa wamesoma na wakasema ni mzuri, tena wanatuambia Wakenya tuweze kulipa bilioni 20 tuweze kubadilisha hiyo katiba yenye walikuwa wamesema wamesoma vizuri.
Naye kaimu mwenyekiti wa chama cha ANC na mbunge wa Lugari Ayub Savula akipuuzilia mbali marekebisho ya kikatiba na kuyataja ya kibinafsi, huku akiweka wazi kuwa wataunga tu mkono mabadiliko ya kikatiba yanayohusu mwananchi na kuboresha ugatuzi.
Badilisha katiba kufaidi mwananchi. Lakini kubadilisha katiba kwa sababu unataka kutengenezea viti wadosi, sahau. Viti iko ya kutosha Kenya hii.
Viongozi wakipinga hoja ya baadhi ya wanasiasa kutoka jamii ya magharibi kuunda chama kimoja, wakitaja la msingi ni kuwa ni kumteua mgombea mmoja wa urais kuwakilisha jamii hiyo katika siasa za mwaka 2022.
Musalia Mudavadi na Wetangula kuweza kuweka walio pamoja, sisi tumekubali kama viongozi, lakini nataka tuongezee kwamba wasiunganishe Ford Kenya na ANC, wafikiria wameunganisha Waluya wote. Kuna Waluya wako kwa Jubilee kama mimi Washiali, kuna Waluya wako kwa ODM.
Sisi tumeambiwa tuna kijana Oparanya anataka kuwa rais. Kuna kijana Musalia anataka kuwa rais. Kuna kijana yetu Moses Masika Wetangula anataka kuwa rais. Kuna Jirongo anataka kuwa rais. Tumesema wale vijana wakae pamoja, watutolee mtu mmoja, na Waluya wote tuegemee upande huo, tumweke awe rais, atuletee mali nyumbani.
Willy Lusige, KTN News, Kakamega.